Basi ni Musa. Musa kaka,
Kuna nini? Nini mbaya?
Kwani ni vibaya mimi nikija kukukumbatia?
Umenifananisha nini? Hebu jaribu kujishikilia hebu.
Sasa Musa, ni nini hivyo mbona nifanyia lakini? Kwani sifai kuja kukumbatia ama?
Wacha nda zangu jishikilie bana.
Lakini Musa,
Lakini nini? Kuna nini? Kuna shida yote? Wandai?
unajua kuna venye yani
Venye vipi? Yani nini? Umekuwa na kigugumizi nini? Venye nini?
sio hivyo, kuna venye yani mimi niki
Venye nini? Vipi?
lakini mbona Musa wanifanyia hivyo?
Lakini nini? Lakini yupi? Musa yupi? Wewe vipi wewe? Si jaribu kujishikilia, jiheshimu bana. Shida ni nini lakini na mimi? Ha?
Shida yangu ni wewe.
Ah, shida wewe yupi? Achana na mimi. Wewe yupi? Nenda ka
Lakini Musa, mbona lakini tunafikishana huko?
Bana basi nakuomba achana na maisha yangu tafadhali. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Shida ni nini lakini?
Mimi sijapenda bana.
Ah, bala upenda wazazi wako tu wasema mimi hujapenda. Hujapenda nini? Wewe vipi wewe?
Musa, mwenzako nitaumia.
Ah, balieni huyu. Si wachane na mimi, kuna shida gani?
Lakini Musa, mimi sitaki, nakutaka wewe.
Shika kama atakayeshika. Sio na madharau yako hayo.
Au si madharau, sawa, nitakuokotea.
Ondoka hapa. Asante.
Lakini Musa, Musa, ee Mungu,
Nenda hata huo usinishike. Hata huo wa kubeba maji umeuacha, walikuwa waja kufatafata watu. Jaribu kujishikilia, achana na mimi.
nimefika. Basi twende wote.
Wewe achana na mimi kabla sijawa kuharibu. Kwa sababu anza kunipandisha mashetani wangu. Wewe. Sasa wewe kuna kitu gani ambacho cha kufanya mpaka waanza kufatafata watu? Mimi wewe una shida gani na mimi? Yaani umekuja mihogo yangu huko nyumbani, sijui umefanya nini huko shambani. Mimi wewe ndo aiba, najua ni wewe. Nyota yangu wewe ndo umeharibu. Mbona lakini uko hivyo? Ah, achana na mimi wewe.
Lakini Musa, mimi sijaiba miogo yako, mimi si mwizi hata.
Umefanya nini?
Kuna venye
Wewe enda zako, achana na mimi.
Musa, Musa, Musa.
Samani.
Ni wewe tena? Ah, samahani. Ni wewe tena? Ah. Salama.
Sasa brother, vipi utakuja kama anapoishi yule kijana?
Ela, wewe ulisikia mimi ni mtu wa msaada wa kusaidia watu ni? Sasa wewe kama hujui mtu humjui, ya nini uje mtafute?
Ila siko baya. Mimi tu ningependa tu uniambie anapoishi yule kijana, nini kama unafahamu anapoishi unielekeze.
Sasa nakwambia hivi, simjui huyo kijana. Hilo jina dari ni geni, ni geni.
Yaani
Nisikie hilo jina hapa katika hiki kijiji Musa. Ungesema Abdalla basi ningejua. Lakini Musa, hakuna mtu mwenye anaitwa Musa hapa katika hiki kijiji.
nitakuwa nimepotea njia kweli.
Wewe unashangaa kila tukipatana. Oh, ulikuwa hata huyu kijana anaitwa Musa hapo kwenye aishi. Baba mimi sisaidii watu bana. Mimi na shida zangu, wewe ni yeye ndiye msaidie. Mimi mwenyewe nataka kusaidiwa. Unataka nikusaidie kwenye mtu mwenye aishi.
Ila isifike mbali. Ilikuwa sina ubaya tu kaka.
Sawa bana.
Sawa. Mwenyewe nguo ndo hizo. Mimi watu wa huku yaani wanakaa ni kama.
Kakangu. Vipi kaka?
Vipi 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 nini? Watu waendelee sababu yako. Angalie mwanga.
Leo. Nimekosea nini mimi watu lakini?
Mkuu, sikufanikiwa kumpata ule kijana, hata pia bado sijafanikiwa kupata ule mkoba.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mimi nilikuamini sana, ndio maana nikakutoa kule kuleta hapa ili unifanyie kazi yangu. Hasa ukiniambia hujapata mkoba ule na ule kijana, inaonyesha huko makini kwenye kazi yako.
Hapana mkuu, nilijitahidi na nilitumia njia zote ambazo naweza na niliamini kuwa nitafanikiwa, ila katika kile kijiji hakuna urahisi mkuu, wanatumia nguvu za giza, maana kila njia nitakayopita hakuna kitu nachokiona.
Kimya! Hakuna mwenye anaweza tumia nguvu za giza kuliko mimi. Sasa nakupatia masaa 24 ukaweze kupata mkoba ule, la sivyo itakuwa mwisho wa maisha yako.
Sawa mkuu.
Ondoka.
Sasa yule nilimwambia mimi mawazo ya nini? Ha? Sawa. Musa nilimwambia tena mimi mawazo mawazo. Sina mimi mawazo, sina mimi. Yule mwenye akaniambia juzi, basi Musa ana mawazo. Basi ndo haya ni kweli, Musa ako na mawazo, ankaa peke yake. Sawa, lakini
Karibu ndugu yangu.
salama.
Salama kabisa.
Za muda
Mambo mazuri kabisa. Sijui wewe huko ulikotoka. Sijui huko kutokako vipi huko.
au kwenye nitoka kun salama. Sijui wewe hapa
Ni mambo mazuri kabisa.
mazuri.
Niangalia hivi sana mimi mambo mazuri bana.
Musa mambo mazuri. Yaani toka niko kule kwa ule mnazi kule na kuona tena kuangalia hivi na kuona ni huko sawa, uko na mawazo wewe.
Tulia sasa. Sasa mnazi ule kule eka sijui ngapi huko, sijui eka 10 hizi ndio ufike ati umeniona mimi. Umejuaje? Mimi hujaje kwa mimi nitakuwa naimba nyimbo zangu hapa nimetulia.
Sasa nimetoka kule nikasema yule ni Musa yule, ako na mawazo yule.
Ah, cha zako bana. Sasa achana na hizo story, mawazo gani? Hadithi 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 nyingi za nini?
Kweli unajua juzi yule mwenye kibanda, sikia basi sikia.
Sawa, tufanye hivi. Mm.
Yule mwenye kibanda alinifuata kule shambani. Anambia Wela, vipi yule rafiki yako? Kaambia "Ah, Musa huyo." Asema eh. Ah, kamuuliza ah, Musa nani?
Sasa wewe kumbe
Asema basi Musa eh. Saa zote yani akipita yani ni mawazo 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 mawazo. Kwani alifanywa nini? Kasema Musa eh. Labda basi afanye mawazo na ile shamba, maana kuna wale labda hawezi wanachimba chimba ile miogo.
kazi gani? Wewe wasikiza maneno ya mtu wa kibandani Mbeya na wewe cheki. Fanye hivi.
Mm,
Mimi nataka kuwa na biashara. Unajua ile miogo yangu pale.
mm,
Si nilikwambia ile miogo yangu mimi sasa ishakomaa ile.
ah,
Sasa mimi nilikuwa nataka ndo kasaidie kesho pale tuchimbe miogo pale poa.
mm.
Twende tukauze kule sokoni, kama nitapata kitu basi nitakuangalia kitu ndugu yangu.
Sokoni. Sasa alafu mimi niko na ombi moja.
Eh,
Ona tukichimba ile mihogo. Yule mwenye nikwambia sijui ankuja aniletee taarifa kwangu sijui wewe kuna mawazo.
eh. Mm.
Yule hafai kabisa yule.
Ah, mimi nimekwambia.
Wajua na nini? Nilimpatia mihogo yangu kambela niuzie.
Nilijua tu, mimi nilijua.
Ah, mwanangu do
Yule jamaa hana maana, ni jamaa wa ovyo. Yeye kazi yake yani ni jamaa, lakini ana tabia zingine yani. Aangalie hiyo kupatia si taarifa na mawazo mawazo, kumbe yakopa vitu haja kulipa.
hajanilipa.
Ona sasa pale ya kupeleka huku na huku, ya kubangaiza huku na huku, yule afanye nini?
Ah,
Asikulipe. Sasa na wewe ukaingiliana.
sasa hizi imaliza siku 3 nikimfuata naambia "Ah, bado bado tulia bado."
Ndio maana wazungu wanakwambia nini? Get in the box. Sasa wewe karusha get in the box.
Ah, do.
Shakuramba, shachapa za shingo. Sasa tufanye hivi. Mimi mpaka nimekaa sana hapa, naona jua laanza kuingia.
Mm.
Nasemaje, twende zetu hivi hapo nyumbani hapo, kama kwani bandika chai. Unajua jana kidogo nimeangukia kakitu.
Ah.
So nimekuwa leo nimepiga shati. Tunaona lakini vitu vya change eh.
Kweli hauko vizuri.
Kwa vizuri sasa. Wewe unasemaje? Twende zetu basi tukapiga chai hapo.
Sawa, twende bana, alafu sielewa bana, du sina hata kiatu mwenzako. Tukiuza hiyo miogo basi tutanichekia hata kama
Naona changu mwenyewe hichi cha urithi wa babu hichi.
sasa na mimi
Naishi nacho vizuri hichi nakipenda.
utanichekia maana do jua kali saa hii mwanangu, do jua kali hii mwanangu.
Ah, sawa, wewe twende tu ledai.
Ah, sawa basi, lakini usisahau tukifaulu tu wenzetu tayari tu pale tume yetu.
Naitwa le. Mm. Ngoja. Ona pale, ona tutapika nini wajua? Tutapika pilau yenyewe.
Ah, nimepeza ile ile.
Ah, wewe twende.
Ah, yani pilau mpaka za sherehe ndo ile pilau.
Sinasikia sijui kuna pilau bubu, sijui pilau nini.
Ah,
Pilau kiziwi bana.
ah, twende twende ile ile.
Ah, ile ile.